Kisugu, assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nikumshukuru tu Allah. Tuko kwenye jiji la Dar es Salaam, jiji la Mheshimiwa Albert Chalamila, moja katika mijiji ambayo iliopoa haina bugza. Tunatembea kwa wakati Dar es Salaam. Hongera sana Mheshimiwa Chalamila, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa pumzi ili aweze kutusimamia vizuri. Ameweza.
Na kwa salamu hii inamaanisha tu kwamba mambo ni bulbul.
Yes, mambo yanakwenda vizuri. Amani inaendelea kuwepo na ndio maana nimekutana nanyi Mpenja TV. Ni jambo la kheri, ni jambo zuri, lakini pia tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tuendelee kumuomba aendelee kutulinda kwa sababu ndio kila kitu kwake.
Na kwa namna ambavyo mambo yanakwenda, nikupe habari, timu yako haijafika kwenye mkutano na wanahabari kuelekea dabi ya Kariakoo hapo kesho. Hizi taarifa unazo?
Yes, taarifa ninazo na mimi nimepata kwenye mitandao, lakini sijastuka sana kwa sababu ni jambo la kawaida. Ni jambo lolote ambalo ukiona limetengenezwa kanuni, basi ujue liko siku linafanyaje, litatokea. Leo kwa sababu tu amefanya Simba kwa ukubwa wake ndio imekuwa story. Lakini juzi tu Tabora hakutokea kwenye place. Juzi tu King Gold hakutokea kwenye place. Lakini tunazungumzia Simba kwa sababu ya ukubwa wao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kanuni zipo zinazoongozwa mpira. Simba kama amevunja kanuni, kimsingi ni kwenda kuadhibiwa tu hiyo kanuni. Nasi kama wana Simba tuko tayari kuipokea kwa sababu tunakiri na tunakubali kwamba kanuni tumevunja na tujatokea katika hilo.
Kwa maana hiyo ni kwamba sio jambo la kushangaza.
Ni jambo la kawaida kwenye mpira kutokea. Jambo la kawaida kwenye mpira kutokea.
Hii inaleta sintofahamu kwamba Simba watacheza, hawachezi, watacheza, hawaona, unaje?
Unajua kubwa, waandishi wa habari, nyinyi ndio mnatengeneza sintofahamu. Hakuna utaratibu baada ya bodi ya ligi kutoa taratibu za mechi alafu klabu ikawa inatoka mbele kutangaza kwamba anacheza au sichezi. Tarehe 25 lini? Mbali sana.
Tunahesabu masaa.
Muombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama. Sisi ni Simba. Wanapenda kutumia msemo siku zote, nitaendelea kusema. Yatima hadeki.
Yatima?
Hadeki.
Yatima kwenye hili sakata ni nani?
Hii ni lugha nimeichukua tu, nimeamua kuingiza tu.
Na kwa namna ambavyo mambo unaona yanavyokwendea, wewe neno lako ni lipi kwa uongozi wa klabu ya Simba?
Kwanza mimi naamini uongozi wa klabu ya Simba tumewapa madaraka mwenyewe kutusimamia. Wao ndio na mamlaka kufanya maamuzi juu ya sisi ambao tuwapa mamlaka kufanyaje? Kutusimamia. Taratibu za kisheria, unapokwenda kumchagua mtu akuongoze, maana yake yeye umemwamini katika maamuzi ambayo anaenda kufanyaje? Kuyafanya. Na ndio maana msemaji wetu hakuyasema yale kwa matakwa yake, ameyasema yale kwa namna ambavyo alivyoamrishwa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Amesema ninyi Mpenja mlikuwa mashahidi. Amesema kama kuna taarifa yoyote tutawajulisha. Washatujulisha,
Bado.
tuishi humo.
Kuhusiana na waamuzi pia kutoka nje ya Tanzania,
Jambo jema, jambo zuri, huwa nimelizungumza, nitaendelea kuzungumza siku zote. Mechi za dabi shida inaanzia kwenye waamuzi, hususan Tanzania na nchi nyingine. Kwa hiyo sisi kama tumeamua kufanya hivyo itakuwa jambo jema. Nimetoka kuzungumza muda si mrefu hapa, Al Ahly ilipoteza mashabiki 75 kwa ajili ya dabi kwa sababu ya waamuzi wa ndani. Kama kuna viashiria hivyo, shirikisho wameona. Kama kuna viashiria hivyo, bodi wameona. Kunusuru ni jambo jema, ni jambo zuri. Kimamlaka wanayo mamlaka yao kufanya walichofanya. Kuna baadhi ya watu wanataka kupotosha watu, wanadai kanuni. Kabla hujadai kanuni, kwanza angalia katiba, kwa sababu kanuni inazaliwa kutoka kwenye nini? Kwenye katiba. Katiba mama imewapa mamlaka kwa mujibu wa sheria kifungu namba 75. Wakasome. Kinawapa mamlaka kamati ya utendaji kwenda kufanya maamuzi. Ndio haya maamuzi wameamua kuchukua maamuzi kutoka nje. Kelele za nini?
kuna hawa ambao wanajaribu kuweka hoja kwamba je, wana kiwango hiko cha kuja kuchezesha dabi?
Ni mwamuzi bora, ni mwamuzi Misri ambaye pia ana historia ya kuchezesha dabi mbili Tunisia. Waambie wakaangalia rekodi. Mmoja katika waamuzi wa CAF wanayemwamini ni huyu ambaye aliopewa dhamana kuja kuchezesha sisi wa Tanzania. Huyu ndio alitakiwa achezeshe mechi kati ya Simba na Stellenbosch katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Wenye mpira wao waliosimamia nchi 54 kwa maana ya CAF wamemteua. Wai shirikisho la mpira Tanzania lisimwamini? Mimi kwangu namwamini mwamuzi bora, na ndio maana tukaenda kumteua.
Na ubora huu sio sisi tu kuona, hata Tunisia wameona ubora wake, na ndio maana kihistoria amechezesha dabi mbili kutoka Tunisia.
Na kwa namna ambavyo unaona mbali na klabu ya Simba kukaa kimya kuhusiana na mchezo wa dabi, wewe binafsi unatamani dabi hiyo iwepo au isiwepo?
Kuna mambo unaweza kuzungumzia binafsi na kuna mambo huwezi kuzungumzia binafsi. Unapozungumzia football sio mambo binafsi, ni mambo ya watu wote. Tutaishi kwa kuwasikiliza viongozi wa Simba.
Mtaishi?
Kwa kuwasikiliza viongozi wa Simba.
Tunacheza, hatunacheza.
Yes.
Chezi? Hatuchezi.
Na ukimwona mwanadamu anafanya hivyo msifie. Maana yake atakuwa amelala kwenye Taurati, atakuwa amelala kwenye Zaburi, atakuwa amelala kwenye Injili, atakuwa amelala kwenye Qur'an. Mungu anatoa amri, anawaambia watiini viongozi wenye mamlaka na madaraka waliokuwa madarakani. Waliokuwa madarakani ndio hao. Sisi wanachama wa Simba na mashabiki tunapaswa kufanyaje? Kuwatii. Na moja ya Mediari anajua hayo maneno ya Mungu niliyozungumza, anayetuongoza anatupa amri. Kama kutakuwa na mabadiliko tutawaambia.
Kama ikiendelea kukaa kimya utajitokeza uwanjani.
Tuone kesho, tuamke salama. Takuwa kesho. Mpenja TV ni watu muhimu, nitafuteni sky mbali. Kesho ikifika asubuhi ndio mtajua aidha nakwenda au niko nyumbani. La kesho tutalizungumzia kesho.
Na ikitokea mkakutana mtashinda.
Iki mara nyingi sipendi kuzungumzia. Iki sio nafasi ya kuzungumzia. Iki si sehemu ya ushahidi.
Kwa kesho asubuhi ndio tutajua.
Inshallah. Kwa upande wangu niulize kesho.
Tukuulize Kisugu uko wapi?
Simu si unayo? Niulize kesho.
La sasa hivi haupo nafasi.
Yes.
Sawa, zungumza na mashabiki wengine ambao pia hawaelewi, unaweza kuzungumza kwa niaba yao.
Kwanza niwapongeze mashabiki wa soka hususan wa Tanzania, kwa maana wa Simba, kwa maana wa Yanga, wamekuwa kwenye misimamo ya kupenda michezo, wanatoa support kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamsupport Mheshimiwa Rais. Huo ndio msingi ambao Watanzania tunataka. Ni wanaambie mashabiki wa Simba na Yanga, wanachokionyesha wananifurahisha, wananisupply sana. Mimi naamini Simba na Yanga ni tunu la taifa hili. Hazikuletwa katika hizi timu kutenganisha, zimeletwa katika hizi timu kutengeneza katika umoja. Kwa hiyo niwaambie sana mashabiki wa mpira katika hii, tuishi katika umoja, tuishi katika amani, tuishi katika upendo kana kwamba tunavyoishi. Lakini niwaambie tu, Simba na Yanga ni tunu la taifa. Wazee wetu wamelilinda, tutaendelea kulilinda. Wazee wetu wameienzi, tutaendelea kulienzi. Kikubwa ni washukuru sana Mpenja TV kwa kazi kubwa mnayofanya.
Asalamu alaykum. Kama Baraka Mpenja anavyosema.
Wa alayka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa baraka. Kila la heri.
Mungu anasema wala asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Maneno hayo.